Maelezo ya jumla. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa OR TAMISEMI imeboresha mfumo wa sensa ya ElimuMsingi iliyokuwa ikifanyika kupitia ujazaji wa madodoso ya TSA, TSM, TSS na TWM katika ngazi ya shule. Maboresho yaliyofanyika ni pamoja na kuruhusu ngazi ya shule kuingiza takwimu moja kwa moja kwenye mfumo chini ya uangalizi wa afisa elimu kata na SLO wa halmashauri husika. Katika ngazi ya shule, mwalimu wa takwimu atakuwa na jukumu la kuingiza takwimu kwenye mfumo wa kutumia madodoso yaliyokwisha jazwa. Kisha takwimu hizo zitahakikiwa na mkuu wa shule, mwalimu mkuu na kutumwa. Kuingia kwenye mfumo. Ili kuweza kuingia kwenye mfumo, ni lazima uwe umesajiliwa kwenye mfumo na afisa TEHAMA wa halmashauri yako na kupewa account, username na password utakayoitumia kuingia kwenye mfumo. Mwalimu wa takwimu. Kuingia kwenye mfumo baada ya kusajiliwa. Baada ya kusajiliwa na afisa TEHAMA wa halmashauri husika, anza kwa kufungua kivinjari chako katika kompyuta ambayo imeunganishwa katika mtandao wa internet. Kivinjari hicho kinaweza kuwa Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer au kingine chochote utakachokuwa nacho. Ingiza anwani ya sensa elimumsingi.tamisemi.go.tz katika kivinjari chako na kisha bofya Enter na mfumo utafunguka. Anza kwa kuingiza username na password uliotengenezewa na afisa TEHAMA. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa sign in ili uweze kuingia kwenye mfumo. Baada ya mfumo kufunguka kwa mara ya kwanza, hakutaonekana taarifa yoyote kwenye ukurasa wako. Ili kuweza kuingiza taarifa, bofya alama ya menu iliyo juu upande wa kulia wa mfumo. Kisha bofya data entry. Kama alama hiyo haionekani, andika neno data entry kwenye sehemu ya search apps. Itatokea na kisha bofya data entry. Utafunguka ukurasa wenye kichwa cha habari data entry. Katika sehemu hii, mwalimu wa takwimu ataona upande wa kufanyia kazi ambao utakuwa na organization unit ukionyesha kituo chako cha kazi, dataset ambayo itaonyesha idadi ya madodoso ya kufanyia kazi, na pia utaona period ikionyesha select period. Namna ya kufungua ukurasa wa taarifa za dodoso husika. Bofya select dataset, itafunguka orodha ya dodoso, kisha chagua kifupi cha dodoso husika, mfano TSM. Bofya select period kuchagua mwaka husika wa dodoso, mfano 2020. Itafunguka fomu ya kujaza taarifa. Jaza taarifa kama fomu inavyokuhitaji. Angalizo: maeneo ambayo yameshajazwa taarifa 1.0 taarifa za shule, angalia kama kuna mabadiliko uweze kubadili taarifa hizo, isipokuwa eneo la mkoa, halmashauri, kata, jina la shule, namba ya usajili na tarehe ya usajili. Endapo kuna mabadiliko, tafadhali wasiliana na SLO aweze kuwasilisha OR TAMISEMI ili waweze kuhuisha. Wakati wa kujaza taarifa kwenye kiboksi ikitokea rangi ya kijani, ina maana taarifa imehifadhiwa. Rangi ya grey au kijivu ina maana hilo eneo hutakiwi kujaza taarifa. Rangi ya njano ina maana taarifa iliyojazwa haiendani na fomati inayotakiwa kujazwa. Mfano, sehemu ya kujaza namba umejaza maneno, na taarifa hii haitahifadhiwa mpaka itakaporekebishwa na kujazwa sahihi.
na utapata ujumbe wa kukuonyesha taarifa yako. Rangi ya chungwa au nyekundu, hii ina maana taarifa uliyojaza imepungua au kuzidi namba iliyotarajiwa. Taarifa hii itahifadhiwa ila rangi itabaki na utapata ujumbe wa kukuonyesha tatizo la taarifa yako. Sehemu ambazo hakuna taarifa acha wazi. Unapomaliza kujaza fomu utaona vitufe vitatu: complete, incomplete na run validation. Baada ya kujaza taarifa kwa usahihi, bofya Run Validation ili kuhakikisha taarifa ulizojaza. Kama taarifa ni sahihi, utapokea ujumbe "The data entry screen successfully passed validation." Endapo kuna taarifa hazijakaa sawa, utapata ujumbe wa validation result, ambapo utaona orodha ya majedwali yote yanayohitaji marekebisho. Soma kwa umakini na uweze kurekebisha majedwali husika. Utakapomaliza kurekebisha majedwali yenye changamoto na taarifa zako ziko sahihi na unahitaji kuzituma kwa hatua zinazofuata, bofya kitufe cha Complete. Endapo utabofya kitufe cha Complete na kupokea ujumbe wa compulsory field, nenda kwenye maeneo yenye rangi nyekundu, ndiyo yatakuwa maeneo ya lazima kujaza au hayajajazwa. Jaza na kisha uguse kitufe cha Complete. Endapo umeshabofya kitufe cha Complete lakini ukagundua kuna maboresho unahitaji kufanya, bofya kitufe cha Incomplete ili ngazi inayofuata wasiendelee na hatua nyingine. Fanya marekebisho na baada ya kumaliza bofya Complete kuruhusu hatua ya juu kuendelea na uhakiki. Angalizo: endapo utaona mfumo unafanya kazi taratibu, una misbehave, nenda sehemu ya kutafuta apps upande wa juu kulia kwenye menu. Bofya alama ya menu iliyo juu upande wa kulia wa mfumo, kisha tafuta Browser Cache Cleaner. Baada ya kubofya Browser Cache Cleaner na ukurasa utafunguka, chini kuna maneno clear na select all, kisha bofya select all kuchagua zote na bofya clear. Endapo unahitaji kuprint form, nenda juu upande wa kulia utaona kitufe cha print form, kisha bofya print kuprint. Kama utahitaji kuhifadhi, gusa change na uchague save as na kuchagua sehemu unayotaka kuhifadhi taarifa hiyo. Muhimu: unaweza kujaza taarifa ukiwa nje ya mtandao endapo tu umeshaufungua fomu husika ya dodoso. Unaweza kuendelea kuijaza mpaka utakapoishia na taarifa zitahifadhiwa kwenye kifaa unachotumia. Endapo mtandao utakuwa umerudi, utapata ujumbe unaosema upload, na ukichagua upload utaona ujumbe unaosema upload to server successfully. Kwa msaada na ushauri, wasiliana nasi kwa barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz. Imetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI 2020.